Katika nyumba hii na wewe uko pale nyumbani, nataka niseme ya kwamba karibuni sana katika programu yetu Ni Kwa Neema, na niseme ya kwamba mmekuwa wa baraka sana. Niko na kila sababu ya kushukuru wewe na kushukuru Mungu wangu, na niseme ya kwamba maombi umekuwa ukiomba, mtu wa Mungu pale nyumbani, Bishop rafiki yangu, Reverend na mchungaji na wapakwa mafuta wa Bwana, maombi yenu imekuwa ikifanya kazi. Endeleeni na kuniombea na kuombea huduma, and I believe tunaenda mbali. Bwana Yesu na apewe sifa. Nataka niwakaribishe na mjisikie mko huru tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu, na ninaamini leo hii unaenda kubarikiwa, mtu wa Mungu uliye ndani ya nyumba hii na pale nyumbani ama popote unapotazama hii kipindi Ni Kwa Neema. Niseme ya kwamba leo ni siku njema ambao Bwana ametujalia. Leo nataka kuongelea jambo ambalo Bwana amenisukuma sana na amekuwa akiniongelesha wiki hii, na ilikuja kama swali, ni kwa nini niyapitie haya? Ni kwa nini niyapitie haya? Neno ambalo linikujia kwa nguvu nyingi sana, na ikawa siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia hiyo neno na tutakuwa tukibarikiwa, maana hii imekuwa ni swali ya kila moja, kwa nini mimi niyapitie haya? Nataka tukaangalie maandiko katika kitabu cha Yohana, kifungu ni chake kile cha 9. Nitasoma tu mistari mitatu na tutakuwa tukichana mbunga tunaposonga na Injili huku Yesu akitenda mema. Kitabu nicho cha Yohana Mtakatifu, kifungu ni kile cha 9, mstari wake wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 ambao ni wa mwisho. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Ningependa tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza na ninakuhimidi na kukuabudu ewe Mungu wa huruma. Umekuwa mwema, umekuwa Mungu wa kutisha na umekuwa Mungu wa kupendeza katika maisha yetu. Umbali huu tumeona nguvu zako, umbali huu tumeona uwezo wako, na neema yako imekuwa ya kutosha katika maisha yetu. Baba, tumelisoma neno lako, na naomba Mungu wa uzima ukanitumie tu kama chombo katika tamu ya kuwasiliana watumishi wako waliye ndani ya nyumba hii na pale nyumbani, Mungu wa uzima, na popote wanapotazama kipindi hiki, Jehova Mungu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninapoomba mafuta mabichi kwenye kinywa changu, Mungu wa uzima, Bwana ukaniguse na ukanipe ufunuo wa hili neno katika jina la Yesu wa Nazareti. Niendapo kupangua kila mipango ila na njama zote za yule adui shetani kinyume cha neno la Bwana, na kuomba Mungu wa uzima, neno lako likapate nafasi katika mioyo ya watu wako walio hapa na pale nyumbani, Mungu wa uzima, likaweze kuinua mtu, likaweze kujenga, Mungu wa uzima, na kupeana matumaini kwa wale wamefika mwisho. Twendapo na kuzungumzia juu ya kwa nini yapitie haya, Mungu wa uzima nisaidie. Asante mwana wa Daudi, maana wewe ni Mungu uliye na mpango mwema. Ninakutukuza na ninakuinua kupitia kwa jina la Mungu Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ninaomba pamoja na kuamini. Somebody shout amen. Kama vile nimetangulia kukuambia, hata ingawaje niko na muda mfupi, naenda kuongea juu ya kwa nini niyapitie haya. Ninaelewa ya kwamba mtu wa Mungu ndiye ndani ya nyumba na pale nyumbani mnaponitazama kwa kipindi hiki. Hii imekuwa ni swali kwa kila mmoja. Kwa nini mimi niyapitie haya? Ikiwa ni kuomba, nimeomba. Ikiwa ni kufunga, nimefunga. Ikiwa ni kukataa chakula, nimekataa. Ikiwa ni kuombea jangwani, nimeombea. Mambo mengi nimeyapitia na nimeyatenda. Lakini swali limekuwa, kwa nini mimi niyapitie haya? Nikawa ninaona mioyo nyingi imejawa na kilio. Nikawa naona ya kwamba watu wengi wamejawa na fedha, wamejawa na shida chungu nzima. Ndiyo tunatafuta uso wa Bwana, ndiyo tunahubiri, ndiyo tunafanya kazi nyingi katika ufalme huu, lakini swali ni kwa nini mimi niyapitie haya? Leo nimekuja nikuletee jibu, mtu wa Mungu. Leo nimekuja na jibu lako, na ndio ningependa unipe sikio vizuri ili usikie sauti ya Bwana, ili upate jibu lako. Umetafuta kazi, ndio kimeumana, kazi hauipati. Ukianzisha biashara inakwama, ukijaribu hili linakwama. Swali imekuwa, kwa nini mimi niyapitie haya? Mbona, mbona, mbona nipitie haya mimi? Umeombewa, hata wengine wakaenda kwa manabii. Manabii wa siku za leo ambao ni diviners, most of them, wakakutolea unabii, wakakwambia fulani ndiye amekuroga, wakakwambia imeenda hivi na vile, lakini shida ikazidi. Kwa nini mimi niyapitie haya? Mahala pa kazi pako shida imetanda pale, watu hawataki kukuona, watu hawataki kukaa karibu nawe. Yaani kwa lugha nyingine imefikia kiwango kawa ni kama umetengwa. Swali ni kwa nini mimi niyapitie haya? Hii sio swali imeanza siku za leo. Mahala mpendwa, tumesoma neno la Bwana kitabu hicho cha Yohana kifungu cha 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Yesu hapa alikuwa anatembea na wanafunzi wake, na ikafikia mahali wakakuta mtu kipofu, na Biblia inasema vizuri, huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, hakuwa amewaiona. Na wanafunzi wa Yesu wakawa na maswali ndani yao, hata wakaanza kuulizana, kufikia kumuuliza Yesu, mwana wa mtu, nataka kujua ni huyu kipofu aliyetenda dhambi ama ni wazazi wake walitenda dhambi ndiposa azaliwe kipofu? Maswali kama yale watu wanaojiuliza juu ya maisha yako. Watu nilikuwa naona wanauliza, mbona huyu mama anasemanga ameokoka? Mbona huyu mzee anasemanga ni mhubiri? Lakini mbona shida imemtanda? Mbona shida imemsonga? Mbona shida imemsukumia kwa ukuta? Na anasemanga yeye ni mcha Mungu. Mbona ametafuta kazi haipati? Maswali. Wanafunzi wakawa na maswali kama yale. Lakini nashukuru jina la Bwana Yesu, maana mwana wa Daudi akawaambia, hata huyu kipofu hakutenda dhambi, wazazi wake vile vile hawakutenda dhambi, lakini jambo hili limetendeka, limemfanyikia huyu tangia kuzaliwa kwake, ili Mungu aweze kudhihirishwa kwa kile kitendo kinaenda kutendeka. Sema glory. Ninataka nikujibu mtu wa Mungu swali ambao umekuwa ukijiuliza na yale watu wanauliza juu yako. Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi, hili limetendeka ndiposa nguvu za Mungu zidhihirishwe ndani ya mtu huyu. Na baada ya yale kitendo kikatendeka, baada ya Yesu kukoroga tope na kumpaka kwenye yale macho na kumwambia nenda kanawe kwenye mbirika ya Siloamu. Nataka niseme nini mpendwa wangu wakati kama huu? Ninaelewa kuna jamii hapa zinazopitia hali nzito, mnapopitia mambo magumu, hali ya maisha haya, lakini nataka niseme ya kwamba haya ambayo yanaendelea katika jamii yako, hata unanisikiliza pale kwa television, nataka nikuambie kuna sababu, na si sababu mbaya, sababu nzuri, maana Mungu mwenyewe aliyekuumba na ambaye ameweka jamii yako hadi umbali huu anataka kujidhihirisha, anataka kujitukuza, anataka kujionyesha, maana yeye ni Mungu na anaweza. Sema glory. Kuna baadhi ya watu wameombea mambo miaka nenda nyingine, mpaka unakuwa na hii swali, kwa nini nilifanya nini? Hata kupanda mbegu ukapanda, ukainua sadaka kubwa, lakini bado mambo angali yamerundikana. Kwa nini unapitia yale? Ikawa ni swali. Nataka nikuambie mpendwa, haya yote yametendeka. Hiyo kukawia imekawia, maana Mungu anataka kujidhihirisha katika maisha yako. Sema amen. Wacha kulia mtu wa Mungu, wacha kusononeka, wacha kuaibika. Kuna wengine mahali mnakaa hata hakuna heshima, watu wanakudhihaki, wanakuambia mambo ya kila aina. Unasemanga mwokovu, wokovu wa aina gani? Na hapa si pale, ndulu tu, kelele peke yake. Lakini sisi hatujui huyo Mungu, lakini tunaendelea vizuri. Wacha nikwambie, hao wanakusukuma, maana kuna mahali Mungu anataka kukuingiza. Wacha kujitetea, wacha kuongea mambo mengi, wacha waendelee na kukufuruga, manake soon and very soon you are entering to your destiny. Shout glory. Hallelujah. Hata wengine wanamwaga maji kwa mlango yako. Nimekuja nikwambie, vumilia. Kuna mambo Mungu anataka kudhihirisha. Hivi karibuni unaenda kuhama kwa hiyo nyumba na kuenda kwa nyumba nzuri, nyumba ambayo itakuwa na baranda kubwa, nyumba ambayo itakuwa ni nyumba nzuri. Ndio naona madharau yamechacha. Vumilia. Kwa nini niyapitie haya? Kuna sababu, maana Mungu mwenyewe anataka kujidhihirisha katika maisha yako. Ikiwa naamini sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ingine unatoka hapo unasema unaenda mjini Nairobi, unaingia ngari, unaitishwa 150, nao uko na shilingi 100 na pengine haukuwa unajua. Nataka niongee na wewe mpaka unavurugwa na wale makanga, hata wanakutoa nje na wanakutusi. Hayo yamekutendekea, maana hivi karibuni utakuwa na ngari yako. Bwana na apewe sifa. Glory to God. Hallelujah. Mimi kuna wakati juzi juzi nilikuwa najiuliza swali, hii punjoti yangu, hii ngari yangu iko na nini? Nikitoka hapa inasimika, nikifanya inasimika. Bwana akaniambia ngojea my servant, lazima upitie haya ndiposa uwe na ushuhuda. Leo niko na ushuhuda. Bwana Yesu na apewe sifa.
Maana baada ya hiyo nimepata gari mpya. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa nini niyapitia haya? Kumbe kuna sababu nzuri njema. Haleluya! Ukisoma Romans 8:28, Paulo hapa anaongea na kanisa ya Warumi, anawaambia ya kwamba yale mambo ambayo yanawatendekea hayawatendekei kwa ubaya, lakini yanawatendekea kwa wema, kwa sababu ya kumpenda Bwana Yesu. Mwana wa Mungu apewe sifa. Kanisa hii ya Warumi wakati huu inaonekana kulikuwa na shida. Kuna mambo yalikuwa yamekumba wapendwa, kiwango ya kwamba walikuwa wanalia kama vile mpendwa unalia, kama vile uko na maswali chungu nzima. Maana ikiwa ni kutafuta uso wa Mungu, umetafuta, umeenda fasting ya 21 days, lakini ukitoka hiyo fasting shida inazidi. Walikuwa na maswali kama yale, lakini Paulo akawaambia haya yote yanawatendekea kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana Yesu. Mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa hivyo nataka niongee na wewe uliye na biashara ambao mambo yamechacha, biashara yako badala ya kuinuka inaendelea na chini, inaendelea na kudhoofika. Wacha nikuambie, hata ingawaje kuna mtu amesimama kinyume cha biashara yako, hata iwe kuna mtu amekuendea, nimekuja nikutangazie hayo yanayoendelea, kuna wema wa Bwana. Maana Mungu ambaye amekuokoa anaelewa hiyo situation, anaelewa hiyo hali unaopitia, na hivi karibuni hiyo biashara inaenda kuinuka, hata ufungue ingine. Sema amen. Wacha kulia, mtu wa Mungu, nimekuja leo nikujibu. Wacha kujiuliza maswali, kuna mambo yanaenda kutendeka, mambo ambayo hata wewe mwenyewe utaketi ujiulize maswali, ni mimi kweli ama ni mtu mwingine? Bwana Yesu apewe sifa. Ukihama hicho chumba cha mabati na ukienda self-contained room, haleluya, pale ukizunguka zunguka utakuwa na maswali, unajiuliza ni mimi ama ninaota ndoto mchana? Kuna mambo Mungu anaenda kutenda hivi karibuni katika maisha yako na maisha yako wewe pale kwa television. Bwana na apewe sifa. Bali kumejawa na kilio hapa si pale, tukijiuliza maswali hata mara nyingi haina majibu. Bwana akaniambia nije niongee nawe, nikuambia hayo naopitia ako na sababu nzuri. Vumilia, kunywa hiyo kiluma umalize, uende maeneo mengine ya rohoni. Sema amen. Kuna watu wanahitaji mafuta, hata wengine wanaomba Bwana nipake kama Reverend Simon Malusi, nipake kama yeye, nataka kuhubiri kama yeye. Bwana anakuingiza kwa kamtihani kidogo, unaanza kulia. Wacha kulia, vumilia upate mafuta. Sema glory. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sio wewe imekutendekea peke yako. Habakuki alikuwa pale. Ukisoma Habakuki chapter 1 verses 1 down 1 to 3. Hata hiyo Habakuki chapter 2 verses 1 up to 2. Maandiko yanasema vizuri. Habakuki pale chapter 1 alikuwa analalamika, maana mambo yalikuwa yamekwama, mambo yalikuwa yamemwendea mrama. Na elewa alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana kama vile leo wewe umeokoka. Akaona kulalama kwingi na maswali chungu zima, mbona watu wanafanikiwa na mbona sisi tumeokoka hatufanikiwi? Mbona watu wa dunia wanaendelea na sisi tunabaki pale pale? Bwana akamwambia Habakuki, my anointed one, wacha hiyo maswali. Ikiwa ni maswali, andika. Hata maono hata ikikawia haina budi ya kutimia. Sema amen. Wewe uko na maono gani? Habakuki akaambiwa na Bwana, andika hayo maono. Ikiwa ni mtu anasoma, asome kama maji, maana hata akikawia hayana budi ya kutukia. Mwana wa Mungu apewe sifa.
Nimekuja nikuambie mpendwa, badala ya kuwa na maswali, andika chenye unahitaji na uendelee na kuamini Bwana, na hivi karibuni Mungu ana budi ya kujitukuza katika maisha yako. Tuache kulalamika. Haleluya! Saa hizi mambo yamejaa katika taifa letu la Kenya, watu wanalalamikiana, si serikali, si taifa, shida imetanda. Lakini Bwana anataka tufanye nini? Kwa nini tuyapitie haya? Kuna sababu. Wacha nikuambie, mpako wa mafuta wa Bwana pale kwa television, Bishop ambao unanitazama, nataka nikuambie ya kwamba hata wacha kulalamika, ile revival inakuja katika nyumba ya Bwana haitaweza kuzuilika na watu wa mataifa, na watu wa mataifa wanaanza kuondoka katika nyumba ya Bwana, maana kanisa ndio inastahili kuongoza nchi, si dunia iongoze kanisa. Vile saizi imeingia kanisani, hii haitaenda kuwa, maana ile revival Bwana ameniongelesha naenda kuwa katika taifa la Kenya. Hata wale wataongea kinyume cha kanisa tutakuwa tunawazika hivi karibu, na mambo yameanza. Take my words, mambo yameanza. Watu wanaenda kufa, wale wanazuia kanisa, wale wanaongea kinyume cha kanisa, tutawatafuta na tutawapata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa kwa mafuta wa Bwana, wacheni kulalamika. Kuna revival, kuna revival inaja katika kanisa la Yesu, na ndiposa naona mambo yako vile yalivyo. Lakini wale wanamtumainia Bwana, hata saa hii kuna shida, wao hawajui shida ni nini, maana wanamtegemea Mungu mwenye vyote. Sema glory. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli namuona pale, ukisoma Daniel chapter 6 kuanzia mstari wa 10 kuteremka, hata hiyo Daniel chapter 3, hata ukitaka kuanzia verse 1, Daniel yako pale anafanya kazi yake vizuri. Maamiri na magavana wakamwendea kinyume, wakaanza kumsingizia kwa mfalme, wakaongea wao kwa wao. Juu Danieli alikuwa amepata kibali kikubwa kwa watu na hata kwa mfalme na mbele za Bwana. Kama vile ninaona baadhi yenu mahali unafanya kazi uko na kibali kwa mkubwa, na wafanyikazi wenzako hawana furaha na wewe, saa zote wanakuzingizia. Usiwe na shida na hiyo, kuna sababu. Maana from one glory to another, mtihani ni lazima. Upende usipende, mtihani ni lazima. Bwana Yesu na apewe sifa. Na hiyo ndio jambo hatutaki siku za leo. Unataka kukaa maisha ya mkate na blumbandi, kuna kufanya mitihani. Na baadhi yenu hata naongelesha ambao umejaa na hiyo maswali, kwa nini yapitia haya? Ni mitihani. Maliza mtihani wako vizuri, uende towards another level. Sema glory. Danieli ni huyo, mambo yametanda mpaka kwa mfalme, hata wakaweka sheria ya Wajemi na Wamedi ambayo kuwa inaweza kupinduliwa na yote yule. Mwana wa Mungu apewe sifa. Haleluya. Wakamzingizia, mambo yakaenda hivi si vile, mpaka Danieli akaitwa. Ikafikia mahali akatupwa kwenye tundu la simba. Mungu akamwokoa kwenye ile tundu la simba, na baada ya hiyo Danieli akapandishwa cheo. Nataka ninene hili, mtu wa Mungu, mambo nao yapitia hayatakumaliza, maana kuna promotion. Mambo nao yapitia, mtu wa Mungu, hayatakumaliza. Kuna mambo mazuri yamewekwa mbele yako, lakini Bwana ameachilia haya ili uyapitie, uende level nyingine. Nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, enda level nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Pokea hiyo level nyingine ya kimaisha, both spiritual and physical. Danieli akapandishwa cheo. Haleluya! Mpaka mfalme akatoa hotuba, Mungu wa Danieli ndiye Mungu atakayeabudiwa katika taifa hili. Kuna jambo naenda kutendeka.
Hapo naona umesukumiwa kwa ukuta, hapo naona umeitana mpaka koo yako imefungana. Kuna kitu kinaenda kutendeka, kuna muujiza unaenda kutendeka. Hata wale ambao wanakusukuma watapigwa na butwaa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile wiki nimekuwa nikionyeshwa, kuna watu wamesimama kinyume, wanasema this time round Reverend Simon lazima tumuue. This time round wameamua, wanasema kwamba this time round lazima waniue. Nataka nikutangazie, sitakufa. Mashimo mnaonichimbia mutaingia wenyewe, mitego yote mnaonitegea itawanaza nyinyi. Nitaendelea na ngozi hiyo. Haleluya! Sitakufa, sitakufa, nitaishi, nitangaze injili ya Mwokozi. Mwana wa Mungu apewe sifa. Haleluya! Pale nyumbani neno ni hilo, na ilikuwa ni jibu. Umekuwa najiuliza kwa nini yapitia haya. Bwana akaniambia nikwambie hivi, kwa maana anataka kujidhihirisha katika maisha yako, anataka kujidhihirisha katika hiyo hali. Waliuliza yule kipofu na Mungu akawajibu, haya yakutenda, si dhambi ilitendwa, lakini imetendeka ili Mungu ajidhihirishe. Na baada ya hiyo yule kipofu akapata kuona. Nataka nikwambie hali mtazamaji wangu pale nyumbani, iko na mwisho, si ya miaka yote. Wewe ambao hujaokoka, fuata maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wa Yesu. Umefuata yale maneno, mtazamaji wangu ambao hujaokoka. Jumapili ijao tafuta kanisa zuri iliyo na ukweli wa neno, kanisa ambayo si ya mzaa kama zile zimejaa siku za leo za kuuza mafuta, hata zinauza mafuta, hata zinauza maji, zingine fimbo, sijui ni fimbo ya wapi. Usiende kwa hizo kanisa, enda kwa kanisa ambayo iko na injili na ina mzaa, na pale mtazamaji wangu utasaidika maisha ya kiroho na hata maisha ya asili utabadilika, na Bwana atakuwa kukuinua. Nataka niombe na wewe ambaye ni mgonjwa, na tutakuwa tukimalizia. Karibia runinga yako, wekelea mikono tunapoenda kuamini na kuomba. Baba mwenye nguvu zote, katika jina la Yesu wa Nazareti, nainua wali hapa na pale nyumbani mikononi mwako, Mungu wa uzima. Tazama mahitaji yamewasonga na amekuwa na maswali chungu zima, kwa nini yapitia haya? Na Mungu wa uzima umenena na wao, ni kwa sababu wewe mwenyewe unataka kujidhihirisha. Ninaomba katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, ukaingililie na ukajitukuze. Tazama yule mpendwa na kungonja upande wa kikazi, tazama yule mwingine akungonja upande wa jamii, wengine upande wa biashara. Na kupa nafasi ya mbele, Mungu wa uzima, ingililia Jehova, jitukuze na ukatende, maana unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na ndiposa nanena baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa watu wako wakaina kama huu, kwa jina la Yesu. Baba, waondolee kilio, Baba, waondolee wasiwasi na fedha, na ukawape nguvu na ujasiri, maana tumeelewa vyema haya yote yametutendekea, maana Bwana unataka kujidhihirisha, uinuliwe na upate kuabudiwa, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Mtazamaji wangu pale nyumbani, mwana wa Mungu akubariki na kuinue, na ujue ya kwamba haya yote uliyokuwa unapitia ni kwa maana Mungu anataka kujidhihirisha katika maisha yako. Shalom, shalom.